Kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana atakubariki kwa kadri ya utajiri wako.
Haya, hapo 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 hapo, nisimlete huku mbele zaidi, hapa hapo panatosha. Makofi jamani kwa ajili ya Bwana. Kwa ajili ya kuokoa muda, naomba bibi harusi naye asogee mlangoni kwa ajili ya kuingia ndani ya nyumba ya ibada.
Umeingia kwangu
Haya jamani, bibi harusi anaingia, bibi harusi anaingia.
nuru ya Injili, utukufu wa Kikristo umeingia kwangu, ninang'ara. Umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu.
Karibu, karibu.
Mimi Peter Magesa ninamtoa Maria Magesa aolewe na Nelson Samuel.
Makofi jamani kwa ajili ya harusi wetu.
Inuka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia. Mataifa watakujia, wafalme watakuja, utukufu wa Bwana umekuzukia. Inuka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia. Mataifa watakujia, wafalme watakuja, utukufu wa Bwana umekuzukia. Umenifanya ning'are, Yesu, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu. Umenifanya ning'are, Yesu, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu.
Tena basi niombe sasa mkae. Hapo mkae. Baada ya hapo nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya huduma. Nawezekana mfahamu, lakini tumevaa sare, sisi ni kama Kulwa na Doto, tuko kama Kulwa na huyo mchungaji anaitwa Will Mago, anatoka pale Geza, wanaitaka wenyewe Mwela, lakini sasa sijui kama ni Mwela ile, lakini ni Geza tu pale karibu na bampa pale kwa ndani ndani hivi kidogo. Mchungaji mwenzetu, kwa hiyo karibu katika huduma, karibu sana.
Amen. Asante, nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ambavyo baba mchungaji amenitambulisha, ni mchungaji Wile, niko katika kanisa la TAG Agape Christian Center Geza Ulole. Labda kwa wale wamewahi kufika Geza Ulole, kuna Bamba, stendi ya Bamba, na ukienda wakati unaelekea Sheri utaangalia mkono wa huku kuna bango limeandika TAG Agape Christian Center Geza Ulole. Karibuni sana. Amen. Baada ya kusema hayo, naomba sasa tuangalie maneno ya Mungu sura ya 18 na mstari wa 22. Najua kwamba maharusi wetu wamejifunza mengi mpaka kufikia hapa, lakini basi kwa kuwa na sisi kupitia wao tumepata hii fursa, basi tusikie maneno ya Mungu. Amen. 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 Ukiangalia katika kitabu kile cha Mithali sura ya 19 na ule mstari wa 14, Biblia inasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kutoka kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Naomba nirudie tena. Biblia inasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Na tukiangalia katika mstari wa 18 mstari wa 22, niliona hapo maneno mengine tuunganishe na haya.
Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, naye atajipatia kibali kwa Bwana. Nirudie tena mstari wa 22, anasema apataye mke apata kitu chema, naye atajipatia kibali kwa Bwana. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba kupitia maneno haya mbariki kila mmoja na kumuinua. Roho Mtakatifu uko katikati yetu na uwepo wako na nguvu zako na mamlaka yako. Naomba sasa tupe kuona kupitia maneno haya na utukufu unaokaa katika neno lako ukapate kumfunika kila mmoja na kumuinua. Ninakushukuru kwa sababu utanitumia wakati huu na saa hii kusema na watumishi wako hawa. Asante kwa sababu utafanya hivyo, kwa kuwa najua unatupenda, unatujali, unatuthamini katika ufalme wako. Baba, naomba haya na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nizungumze maneno machache kupitia mistari hii. Wakati baba mchungaji aliponiambia nije, nilitafakari kwamba niseme nini, lakini kwa neema nikaona kwamba maneno haya yanafaa kusema na watu wa Mungu. Hebu mwambie jirani yako, wewe ni mtu wa Mungu. Mwambie wewe ni mtumishi wa Mungu. Mwambie umestahili kusikia maneno ya Mungu. Amen. Sasa katika maneno haya, kitu ambacho nataka nizungumze hapo ni kwanza, nataka niseme kwamba mke mwenye busara au mke anatoka kwa Bwana. Jamani, mke anatoka kwa Mungu, kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Hakuna mwanadamu aliyeomba kwamba iwepo ndoa, awepo mke na mume, lakini ni Mungu mwenyewe. Amina. Kwa hiyo ni lazima pia tufahamu kwamba mke anatoka kwa Mungu. Lakini pia nitazungumza, maana unaweza ukaniuliza swali kwamba sasa nitajuaje kwamba huyu anatoka kwa Mungu, kwa vigezo vipi, kwa namna gani? Bado tutaangalia maneno ya Mungu. Amina, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 na wa 20, hapo utaona baada tu ya Mungu amemuumba mwanadamu mmoja, alikuwa peke yake Adamu, na amemweka pale Eden. Maana Biblia haisemi ilichukua muda gani mpaka haya mengine yakafuata, ila tu inaonyesha kwamba alikuwa pale Eden. Lakini kitu kimoja kilitokea kwa huyu Adamu. Adamu alionekana katika hali ya kuonyesha kwamba ana upungufu, kupungukiwa. Na kumbuka kwamba Mungu anapokuwa anafanya kitu si kwamba anafanya kwa bahati mbaya, kwa sababu husimama mwanzo akatangaza mwisho. Yeye Mungu alikuwa anajua kwamba kitu gani kitafuata, ila Adam ndio hakuwa anajua. Yeye alikuwa kwenye giza kwa kuwa ni mwanadamu, lakini Mungu alikuwa anajua mchakato kwamba kitakuja hiki, kitafuata hiki, kitafuata hiki. Amina, watu wa Mungu. Na sasa kitu ambacho Mungu aliona na yeye akasema kwamba haipendezi huyu mtu awe peke yake, akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Unaona, hilo wazo lilitoka kwa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Hilo wazo lilitoka kwa Mungu kwamba nimfanyie huyu mtu, nimfanyie msaidizi. Lakini utaona mchakato uliofuata, Mungu hakuharakia au hakuharakisha kumtengeneza huyo msaidizi.
Utakuta kwamba ukisoma maandiko, tungeweza kusoma ni kwa ajili pia ya muda, maana nimeona hapa kwamba pia tunakimbizana na muda. Kwa hiyo najua kwamba utasoma, ukisoma utakuta hicho unachokizungumza utakuta kwamba kipo katika maandiko. Amina. Amen. Asante sana. Uhusiano wa mume na mke ni mtakatifu sana wakati unapokuwa wa nafsi mbili zenye nia moja, mioyo miwili inayodunda kama mmoja. Ni muungano wa maisha ya watu wawili wenye asili tofauti. Ndugu zangu, niseme kwamba tuko hapa mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume huyu Nelson na mwanamke huyu Maria katika ndoa takatifu ambayo tukisoma Biblia Mtume Paulo ameisifia sana, anasema kwamba ni ndoa ambayo ni takatifu kiasi kwamba haipasi mtu aweze kuingia kwa haraka, ila katika hali ya kumcha Mungu. Sasa niseme kwamba watu hawa wawili wanataka kuingia katika hali hii takatifu, na sasa niulize kwamba iwapo kama kuna mtu yoyote ambaye ana sababu yoyote ya haki ya kuweza kuwazuia wasiingie katika hali hii, na ajitokeze na aseme. Naona kimya. Basi kama ukimya huu unavyotawala, basi na uendelee hivyo milele. Naomba sasa niseme maneno haya kwenu kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati siri za mioyo ya wanadamu itakapofunuliwa. Nataka jibu kutoka kwenu ninyi wawili, kama yoyote kati yenu anayo sababu ya kuzuia msiunganishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na aseme. Kwa maana fahamuni wazi kuwa wowote wanaounganishwa pamoja kwa njia isiyo au kwa njia iliyo kinyume na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu, na wala ndoa yao si halali. Niwaulize, je, kati yenu kuna mtu yoyote mwenye sababu? Nelson, una sababu yoyote? Hapana.
Mungu akaona sio vema, kamfanyia msaidizi ambaye ndiye Hawa, mwanamke wa
Mariamu, una sababu yoyote ya kuzuia? Na kiapo cha uaminifu kitakachokugharimu majukumu mazito na ya kudumu. Mwanamke uliyemchagua sasa anakuwa mwenzi wa maisha yako, mlisi pamoja nawe katika mali zako na malkia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo angeweza kuweka upendo wake kwako. Anaacha na kufungamana na nyumbani kwako pamoja na uhusiano wa marafiki. Yote haya ili kushiriki Pamoja nawe furaha na huzuni za maisha, pamoja nawe atakaa na kwa ajili yako ataishi. Nelson, je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtunza katika hali zote za maisha na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Naomba kama unakubali basi useme ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Hili ndilo chaguo langu, nimethibitisha Mungu, hili ndilo chaguo langu.
Wakati wa majaribu, tabasamu yako na iwe kama siku inayong'aa kwake, sauti yako iwe kama mziki mtamu, juhudi na iwe utajiri wake mkuu, midomo yako iwe mshauri wake mwaminifu, na maombi yako yawe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Mariamu, je, unampokea mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama ndiyo, sema ndiyo, ninakubali.
Ndiyo, ninakubali.
Nimethibitisha Mungu, hili
Amen. Basi hebu naomba mshikane mikono. Naomba mshikane mikono. Naomba Nelson utanifuatisha haya maneno. Sema, mimi Nelson. Naomba fuatana na mimi katika haya maneno. Sema, mimi Nelson
Mimi Nelson
ninakuchukua wewe Mary
ninakuchukua wewe Mary
kuwa mke wangu halali wa ndoa
kuwa mke wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha,
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika utajiri ama umaskini,
katika utajiri ama umaskini,
katika ugonjwa na katika afya.
katika ugonjwa na katika afya.
Nitakupenda na kukutunza muda wote utakapokuwa hai.
Nitakupenda na nitakutunza katika muda wote ambao utakuwa hai.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Amen.
Amen.
Anapewa na Mungu, ila mke mwema anapewa na Mungu, na mimi nimemthibitisha Mungu, hili ndilo chaguo langu. Nimemthibitisha Mungu, hili ndilo chaguo langu. Oh, chaguo langu, chaguo langu, chaguo langu, hili ndilo chaguo langu, chaguo langu, chaguo langu, chaguo langu, hili ndilo chaguo langu.
Amen. Basi naomba pia Mary pia fuatana na mimi katika maneno hayo. Sema, mimi Mary
Mimi Mary
Ninakuchukua wewe Nelson
Ninakuchukua wewe Nelson
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa
kuwa mume wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea,
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea,
katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika utajiri na umaskini,
katika utajiri na umaskini,
katika ugonjwa na katika afya.
Katika ugonjwa na katika afya.
Nitakuheshimu na kukutii muda wote utakapokuwa hai.
Daima nitakutii kama kanisa linavyomtii Kristo.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Amen.
Ninakushukuru Mungu.
Kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuchukua wewe Mary
ninakuchukua wewe Mary
kuwa mke wangu wa ndoa
kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea,
tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu.
Na nakuahidi uaminifu wangu.
Basi naweza kukamilisha.
Wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo hii, na hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi.
Amen. Pia na Mary, ninaomba pia utuonyeshe uaminifu wako. Amen. Asante. Sema kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuchukua wewe Nelson
ninakuchukua wewe Nelson
kuwa mume wangu wa kunioa
kuwa mume wangu wa kunioa
tangu sasa na kuendelea,
tangu sasa na kuendelea,
na ninakuahidi uaminifu wangu.
Na ninakuahidi uaminifu wangu.
Basi hebu naomba univishe kwa hiyo pete. Amen. Basi niseme pete hizi na ziwe kumbukumbu kwenu ninyi wawili kuhusu viapo mlivyofanya leo hii, kila mmoja kwa mwenzake, na ishara madhubuti ya upendo kati yenu. Naomba mpige magoti tuweze kuomba.
Mungu tunayekutumaini hata siku ya leo umewaunganisha kati ya ndugu yetu Nelson na Maria.
Na tazama Mungu wa mbinguni, watumishi wako hawa wamekuwa mbele zako Jehova, na hata leo tunaamini ya kwamba leta nguvu na mamlaka yako, utukufu wako umewafunika Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninakusihi muunganiko huu ukawe ni mtakatifu, maana hakika Bwana tumekuona, tumeona ukuu wako na uwezo wako, neema yako na nguvu zako zimefurahi mahali hapa. Baba, kawajalie neema katika maisha watakayokuwa nao, wafunike kwa damu yako, walinde na Yesu ulimwengu, wafunike na kuwalinda.
Naamini uwepo wako Bwana unawafunika, naamini nguvu zako zinawafunika, utukufu wako unawafunika Bwana, katika jina la Yesu. Baraka zako zikaambatane nao, ulinena baraka juu ya wale wote wanaokutii.
Kila Bwana tunahitaji baraka zako zikaambatane nao katika nyumba yao, zikaambatane nao, ukawape watoto wa kike na wa kiume, ili wakakutumikie katika maisha yao.
Na tazama wamekutii Mungu wa mbinguni, na tazama wamesimama mbele zako kwa uaminifu. Naomba Bwana, achilia neema kwao, achilia upendeleo wa kimungu ambao ni neema ya ajabu, achilia nguvu za Mungu kwao ambazo wanadamu hawawezi kuwa nazo, zinatoka kwako tu Bwana.
Baba, nakushukuru kwa kuwa naamini ya kwamba hakika Mungu wetu umesikia na utayatenda yote sawasawa na mapenzi yako. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa naamini ya kwamba hakika
Asante kwa ajili ya ulinzi wa ajabu Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa baraka za ajabu.
Sawa sawa na mapenzi yako.
Ukawabariki Bwana
Bwana, kwa kuwa naamini kwamba hakika Mungu wetu umesikia. Nasi tunakurudisha sifa na utukufu mikononi mwako, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana harusi, Mungu akujalie. Bwana harusi, Mungu akujalie. Akujalie, Mungu akujalie. Bwana harusi, Mungu akujalie. Bibi harusi, Mungu akujalie. Bibi harusi, Mungu akujalie. Akujalie, Mungu akujalie. Bibi harusi, Mungu akujalie. Bwana harusi, Mungu akujalie. Bwana harusi, Mungu akujalie. Akujalie, Mungu akujalie. Bwana harusi, Mungu akujalie. Bibi harusi, Mungu akujalie. Bibi harusi, Mungu akujalie. Akujalie, Mungu akujalie. Hongera, hongera, harusi. Hongera, harusi. Hongera, harusi. Hongera, hongera, harusi. Hongera, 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 harusi. Hongera, harusi. Hongera, harusi. Hongera, hongera, harusi. Hongera, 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 harusi. Hongera, harusi. Hongera, harusi. Hongera, hongera, harusi. Hongera, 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 harusi. Hongera, harusi. Hongera, harusi. Hongera, hongera, harusi. Hongera, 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 harusi. Hongera, harusi. Maisha ya ndoa ni mpango wa Mungu, kuishi pamoja ni agizo la Mungu. Maisha ya ndoa ni mpango wa Mungu, kuishi pamoja ni agizo la Mungu. Kuishi kwa kuvumiliana na upendo mwingi.
Maisha ya ndoa kuishi pamoja agizo la Mungu. Tukaishi maisha mema yenye amani tele, furaha na upendo na kuchukuliana pia. Tukaishi maisha mema yenye amani tele, furaha na upendo na kuchukuliana pia. Maisha ya ndoa, kuishi pamoja agizo la Mungu. Maisha ya ndoa kuishi pamoja agizo la Mungu. Mwana atamwacha baba na mamaye, ataambatana naye mke wake, nao watakuwa wote mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja. Mwana atamwacha baba na mamaye, ataambatana naye mke wake, nao watakuwa wote mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja. Mpende mkeo bwana harusi, mtii mumeo bibi harusi. Mpende mkeo bwana harusi, mtii mumeo bibi harusi. Bwana baba na mamaye ataambatana naye mke wake, nao watakuwa wote mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja. Mwana atamwacha baba na mamaye, ataambatana naye mke wake, nao watakuwa wote mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja.
Wapigie makofi jamani. Ehe. Wape njia, wape njia. Wapungie mkono jamani. Haya, na wewe unaweza ukaunga mstari kule nyuma.